Yes, mtazamaji wa Bona TV, leo tena kabisa kwenye Vunja Kamati ya Meet Your Star tokea tumeanza ile tarehe 1 mwezi wa 7, lakini leo pia tunaelekea kuivunja kamati rasmi wale wote ambao walihusika kuingia kwenye banda la Meet Your Star ambao ndani yake kulikuwa kuna wasanii mbalimbali kuonesha bidhaa zao, lakini pia kuonana na mashabiki ambao walikuwa wanafika Sabasaba. Tuko na mwandaaji kabisa Zamaradi Mketema ambaye tutazungumza kuhusiana na changamoto, lakini mwaka huu Meet Your Star ukilinganisha na mwaka jana, lakini pia mwakani mipango ni yapi, wapi aboreshe na wapi aongeze. Tuko naye Dazama, vipi?
Ah, safi.
Kwa vizuri?
Sauti imenikauka though.
Pole, lakini pia kwa hongera kwa hiki ambacho umekifanya.
Asante sana.
Okay, labda kwa experience toka tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka leo tunavunja kamati, una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na Meet Your Star?
Kwanza kabisa utani, lakini mimi mwenyewe imenishangaza kwa mwaka huu. Mwaka huu umekuwa na mafanikio makubwa sana. Naposema mafanikio, imeonyesha mafanikio kivitendo, kwa maana ya kwamba watu wamefaidika kwa namna kubwa, lakini wingi wa watu umeongezeka kwa namna kubwa sana. Mwaka jana of course tulikuwa na watu wengi, lakini nadhani kila inavyozidi kwenda inakuwa. Kwa hiyo mapokeo sio tu kwa watu wa kawaida, hata kwa baadhi ya viongozi ambao wengine unawasiliana nao, wanatoa feedback, wanaijua, wanaiona. Kwa hiyo kiukweli imekuwa ni kitu kikubwa ambacho mimi mwenyewe kinanipa faraja na kinanifanya mwakani nifikirie Meet Your Star kama kitu ambacho ni sio tu Sabasaba, lakini ni project ambayo itakuwa inajitegemea ya peke yake ambayo tutaiendeleza katika namna nyingine.
Kuna kitu labda umekiona mwaka huu kilimiss, lakini mwakani unaamini ama unahakikisha kwamba lazima kiwepo, ni kitu gani?
Siwezi kusema kilimiss, lakini kuna makosa ambayo tuliyafanya. Kwa sababu kwa mwaka huu kama unakumbuka ilivyoanza na inavyomalizika hata pale mlangoni ni tofauti. Ule mlango ulivunjwa ukabomolewa. Tulikuwa tumeweka entrance tu ya kwanza ya kuingia I mean, lakini ya kutokea tukawa tumeiweka ndogo. Kwa hiyo watu walikuwa wanaingia hapo hapo wanatoka hapo hapo. Ikabidi wanajeshi wavunje, watoe ile lango, lakini wavunje sehemu za mabati ili kuweza kufanya ile exit, watu waweze kuingia na kutoka. Kwa hiyo ni mapungufu ambayo labda hatukutegemea kama crowd ingekuwa vile ilivyokuwa, but tunajifunza. Ila kuna vitu vingine vya kawaida katika kumanage watu, especially katika zile siku nzito, kwa sababu yani ile mabouncer, wanajeshi na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini kiufupi kuna ambavyo nimepanga kuviongeza ambavyo siwezi kuviongea, lakini vya kiubunifu zaidi ambavyo kwa mwakani vitakuwa vikubwa, kwa sababu kuna vitu mwaka jana vilikuwepo, mwaka huu I mean havikuwepo, mwaka huu vipo. So nitakachokifanya, kuna vitu ambavyo mwaka huu havipo, mwakani vitakuwepo.
Kuna vigezo gani unaangalia ama msanii anatakiwa afanye vipi ili aweze kujoin kwenye banda la Meet Your Star, kwa sababu sio wasanii wote ambao walikuwepo na ambao hawapo pia nao wana biashara?
Yani ni msanii awe na biashara tu, na hata bila biashara msanii yoyote. Hii ni platform ya kila msanii na sio platform ya mpaka ufatwe, kwa sababu kuna ambao walinifuata, kuna ambao niliwafuata mwanzo, kwa sababu unapoanza wazo sio kila mtu anakuamini. Yani mtu mwingine anaona ili wazo litafanikiwa kweli. Kwa hiyo unawafuata wale ambao unaona ni rahisi kukusupport, na ndio nilichokifanya mwanzo. Lakini nakumbuka mwaka jana nilifanya press kubwa ambao nilitoa wito kwa yeyote anayetaka aweze kuja. Kwa hiyo haikuwa ya watu fulani, ilikuwa ya watu wote. Kwa mwaka huu sikufanya press conference, lakini nilizindua katika namna nyingine kwa sababu tayari ilikuwa inajulikana, lakini mtu yeyote ambaye alikuwa anahitaji, uwanja upo, so long as una biashara au hata kama una biashara unahitaji kuja, yani ilikuwa ni kwa ajili ya watu wote.
Kuna maswali hata mimi binafsi niliwahi kukutana nayo, sijajua kama utakuwa uko willing kujibu ama vipi. Watu walikuwa wanasema hivi, Zamaradi ni anatoa bure mabanda ama wasanii wanalipia?
Hakuna msanii yote ambaye analipia hata mmoja. Yani kila kitu unachokuta hapa ni bure. Yani unapewa banda bure na yani kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo una design unavyotaka wewe, lakini banda, booth, everything ni bure.
Ni idea kubwa sana na kitu kikubwa sana. Kwa mara ya kwanza kipindi kile ndo kwanza nataka kuanza, uliwaza nini ama uliangalia kitu gani ili uweze kufanya kitu kama hiki?
Of course niliangalia vitu vingi, lakini kikubwa ni hizi kelele zina distract. Lakini kikubwa ni wazo kama wazo ambalo nafikiri tayari tumeshaongea kwamba lilitoka wapi na nini. Ni kwamba nimeona hii ni platform ya wafanyabiashara.
Kwa nini tunaiacha? Na sisi kuna wasanii au watu wakubwa ambao ni mastaa na ni wafanya biashara, lakini hatujawahi kuitumia hii platform. Kwa nini tusiitumie kukuza wigo wetu au kutanua wigo wetu wa biashara? So ndio ikatokea hapo idea. Lakini ni kitu ambacho nilikiwaza kwa upana na nimekifanya na bado tunaendelea kukifanya na hakitaishia hapo.
Chochote cha mwisho cha kumalizia kuhusiana na Meet Your Star mwaka huu, mwakani?
Natoa wito kwa watu ambao hawakupata nafasi mwaka huu, aidha kwa kuhofia, kwa sababu nimegundua kuna wengine wanahofia na mtu anakuambia Dazama hukuniita au Dazama hivi. Hii ni kwa ajili ya kila mtu. Mimi ni binadamu, siwezi kukumbuka kila mtu, lakini kwa wale ambao alikuwa anaona hii ni platform na anashindwa kuniface, yani next time usihofie. Yani unapokuja tu hapa unahitaji banda, kwa sababu kuna watu ambao siwezi kuwataja, lakini alikuja akasema Dazama sijapata banda au Zamaradi sijapata banda, na nimewapa mabanda ambao sikuwaza kama wana biashara. Kwa hiyo hapa kigezo cha kwanza ni uwe tu na kitu cha kuweka cha kwako basi.
Sawa. Labda kwa mwakani pia kuna mtu naye anahitaji, lakini pengine sio msanii, lakini pia ana jina, anafahamika pia. Naye vipi kwa upande wake?
Yani sio msanii ila mtu yoyote ambaye ni star. Unajua kuna mastaa wengi ambao sio waimbaji, sio waigizaji, sio yani hawapo kwenye tasnia, sio watangazaji, lakini ni mastaa. Hata ma socialites ni mastaa. Kwa hiyo hata wao pia ni uwanja wao, so long as una impact kwenye jamii au watu wanakutambua kwa namna moja ama nyingine.
Leo tunavunja kamati. Labda kwenye kamati maybe ni kuvunja tu, kula, kunywa na kufurahi, ama labda kuna matukio yatatokea kwa watu ambao wamehusika kwenye banda la Meet Your Star.
Sana sana ni certificates za appreciation kwa washiriki wote, na ni kamati kama unavyoona ni wahusika tu. Yaani ni sehemu ambayo tunahitaji wale wenyewe ambao tumekaa, kwa sababu kuna mambo mengi tumepitia. Of course kuna changamoto, kuna vitu vingi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kula, kunywa, kufurahi na mambo mengine yafanye nini yaendelee, kama vile DJ Senorita umemuona, Romy Jons alikuwa hapa. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kufurahi sisi wenyewe. Kwa hiyo leo watu watacheza mziki na vitu vingine vitaendelea.
Sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Sawa basi, maswali ya majibu bila shaka tumeyapata kwamba banda linatolewa bure ama mtu analipia. So ni fursa kwa wale wote wafanya biashara ambao wanaonekana kuwa ni star na una biashara, basi fursa kwa mwakani Sabasaba, mnakaribishwa tumuone Dazama ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV.